Yaani hakuna mwisho wa maisha ya nani? Ya mwanadamu. Hata ukifa leo, siku ya mwisho, Biblia imesema kwamba wafu wote watafufuka. Yaani hata ukifa leo, siku ya mwisho utafufuka, na baada ya kufufuka utakuwa na majibu mawili. Mungu atakuuliza, nilikutuma ufanye hiki na hiki, wewe ukafanya kinyume, jehanamu. Nilikutuma unitumikie na ukanitumikia. Uliposikia wanahubiri ulikubali kuokoka, nenda mbinguni. Baada ya hapo maisha yako hayana kifo tena. Biblia imesema Mungu atakishikilia kifo mikononi. Kifo kitakuwa mikononi mwa Mungu na hatakuja akiachilie maisha yote. Wewe siku ulipozaliwa, yani kutokea duniani, ndio siku ulipojichanganya, maisha yako hayana mwisho. Utaungua mtu wa Mungu, utatamani nije nikuhubiria, hautaniona. Utatamani kiongozi wako wa dini ambao unamdharau kila siku, anayekwambia acha dhambi, unasema achana na mimi wewe. Utatamani aje akwambie akupe akusaliki sala ya toba, hautamuona. Lakini ashukuriwe Mungu jioni ya leo, Mungu bado yupo tayari kumpokea mtu mmoja anayesema nimefanya dhambi sana, nimefika hatua imetosha, kama nimefanya hizi dhambi. Nisikize mtu wa Mungu, ukija kwa Yesu anakusamehe dhambi zote, anafuta maovu yako yote, haijalishi ni mangapi umetenda, Yesu anakusamehe. Naomba uliyekaa simama, nisaidie tu kusimama. Nataka nikuulize swali moja tu. Kama unampenda Mungu simama tu hapo ulipo. Simama. Kama unampenda Mungu simama. Alafu ninaomba, najua una bidii zako, ila kwa sekunde chache tu naomba inamisha kichwa chako. Wote, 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 inamisha kichwa chako. Alafu uulize moyo wako, yaulize maisha yako ya kwamba leo ukifa na maisha yako hayo yalivyo, unaenda wapi? Nani atakaye kupokea? Acha kujifariji. Kiongozi wako wa dini hata kupeleka kokote. Ni Yesu peke yake awezaye kuyaokoa maisha yako. Naomba jiulize swali ya kwamba Yesu akatokea hapa au ukafa hapa hapa, au baada ya mahubiri haya usiku wa leo ukalala mazima, unaenda wapi? Na kama unahisi ya kwamba maisha yako yana mashaka mashaka, nataka nikuombee bure kabisa, na kuombea bure kabisa, na kuombea bure kabisa. Unayesema mimi kweli ninatamani niende mbinguni, unayesema mimi natamani niende mbinguni, siku nikifa niende mbinguni, inua mkono wako. Unayesema ninatamani siku nikifa niende mbinguni, na bado haujatengeneza maisha yako ya kukusaidia kuingia mbinguni, kama bado hujatengeneza njia za kufanya uingie mbinguni na unatamani kuingia mbinguni, inua mkono wako nikuombee. Mimi nakuombea tu bure kabisa. Inua mkono wako, hata kama upo dukani, inua tu mkono wako na kuombea hapo hapo, na kuombea hapo hapo. Unayesema mimi natamani siku nikifa niende mbinguni, hata nikifa leo usiku mbinguni niende. Mtumishi mmoja, namba uje hapa. Yo. Naomba inua mkono wako, inua mkono wako hapo hapo ulipo, inua mkono wako. Unasema natamani nikifa niende mbinguni. Nimefanya dhambi, natamani Yesu anisamee, Mungu anisamee dhambi zote ambazo nimefanya. Naomba inua mkono wako. Nataka nikusaidie. Nataka tu nikusaidie na kusaidia maisha yako. Naomba inua mkono wako. Nataka nikuombee. Inua mkono wako. Unasema natamani kusamehewa. Nimefanya dhambi. Sitaki uniambie umefanya dhambi gani. Mungu anakujua, anakujua. Yote unayofanya Mungu anayajua. Unasema natamani Yesu anisamee dhambi zangu zote. Natamani nikifa niende mbinguni. Inua mkono wako mara ya mwisho. Na hesabu 1 mpaka 3, kama hujainua hautasamehewa. Nikianza kuomba.